UWT mkoa wa Katavi tunalaani kitendo kilichofanywa na wanawake wa BAWACHA wa Chadema cha kuchoma moto vitenge kikiwemo kile chenye picha ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitendo ambacho wamekifanya hakikubaliki hata kidogo. Sisi wanawake wa mkoa wa Katavi tunalaani sana kwa nguvu zote kitendo hicho, nasi tumejipanga kuwajibu kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, ndipo watakapojua kwamba mwana kulitafuta mwana kulitafuta mwana kulipata. Tutawaonyesha kupitia masanduku ya kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na mgombea wetu sisi ni nani? Ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hili vinaathiri jamii katika nyanja mbalimbali. Kwanza kiafya, kisaikolojia, hata kiuchumi. Lakini vile vile vitendo vingine vinapelekea hata waliofanyiwa kuweza hata kujitoa uhai wao. Anaona hana faida, amenyanyasika, ameathirika, imemfikisha mahali jamii haimthamini, labda kabakwa, kalawitiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamii imeathirika kiasi kikubwa sana, lakini vile vile maadili yanamong'onyoka kutokana na vitendo hivyo, kwa sababu wengine wanapofanyiwa hivyo anataka pia labda akalipize kisasi na vitu kama hivyo.
Yaani hichi kitu kinatuumiza kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan sio rais wa CCM. Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo yani wenyewe walipofanya hicho kitendo, kitendo hicho kimetuumiza sana na tunakikemea kisirudiwe. Ila tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu na atutie nguvu na atupe subira na ujasiri ili tuendeleze uchaguzi wetu na tutawajibu kwenye mitano tena ya Mama Samia.
Kwa jina naitwa Honorata Baingana Sixbert, ni kamati ya utekelezaji wa mkoa. Nimesikia wito wa mwenyekiti wa mkoa ambaye ni Mama Fortunata Kabeja, na ni kweli ukatili wa kijinsia umetuathiri kiasi kikubwa, hasa wakina mama na watoto. Ukatili wa kijinsia umeendelea kujitokeza mara kwa mara, ijapokuwa tunajitahidi kuupiga marufuku. Na sasa tunaahidi ya kwamba tunaendelea kupiga marufuku ukatili wa kijinsia ili tuweze kuingia wakati mzuri ambapo tunaweza kulea familia zetu na sisi wenyewe kukaa katika mkao ulio thabiti na salama.
Kwa kweli inabidi tuwe imara. Na imara nasemaje? Tujitokeze, ukatili umezidi, mambo yamekuwa mengi, unyanyasaji ndani ya miji yetu. Kina mama tubadilike. Kina mama tubadilike, tuwe na msimamo mmoja. Tuipende nchi yetu, tumpende mwenyekiti wetu wa mkoa Mama Fortunata Kabeja. Mama yuko vizuri, anatuhamasisha. Kila anapotembea kwenye ziara ni lazima azungumzie mambo ya ukatili wa kijinsia. Tuwapende watoto wadogo. Nakuta mtoto mdogo kama huyu anabebeshwa libeseni la mboga kuingia barabarani. Huo nao ni ukatili. Mtoto anatakiwa apate mahitaji yake ya msingi. Mtoto muda wa masomo anapelekwa shuleni. Nao ni ukatili. Ina maana kila mama tubadilike, na hata kila mama mliopo nyumbani mnaonisikiliza, tubadilike, tulee watoto wetu, tupate elimu bora, tuiboreshe.